Nazo faini kubwa sana wakati huo. Yaani mtu ukionekana umekula fedha ya chama, haijalishi ni shilingi ngapi, hata kama ingekuwa ni 1,000, lakini faini yake ilikuwa ni shilingi 300,000. Kwa hiyo ilimfanya kila mwanachama kuogopa na kuiheshimu ile fedha ambayo tulikuwa tunaitafuta, kwa sababu tulikuwa tunaitafuta kwa faida yetu wote na malengo yetu sisi makubwa kabisa. Kwanza tulichukia ile kazi kubeba yale magunia, yalikuwa magunia mazito ya kilo 270 enzi zile. Tulikuwa tunafanya tukiwa tunachukia pia kwamba sasa kuna mienendo ambayo inaenda, mzazi anafanya kazi fulani hivi ya ukago na watoto tena wanakuja kufuata hiyo kazi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaiangalia jamii yetu, hasa watoto wetu na jamii nyingine inayotuzunguka. Japo ni kazi ndio, lakini inatumia nguvu sana na pengine zinaweza zikaleta shida na matatizo kwenye afya. Kwa ina maana kuweka hivyo, tulianza tukawa tunaweka, tukipakia gari moja tunaweka kwenye mfuko wetu shilingi 10,000, na ilikuwa inalenga sasa kujaza fuko letu la fedha ili mwanzo wetu wa kupata maendeleo. Tumefanya kazi miaka miwili, tuliingia kwenye hatua ambayo ni nyingine, hatua ya kukopeshana. Tulianza kukopeshana na 50,000 mwaka 2019, hiyo 50,000 50,000 kwa kila mwanachama, lakini tulikuwa tunafanya riba kidogo ilikuwa ni kubwa, kwa sababu tulikuwa tunahitaji kuzungusha hela yetu sisi wenyewe. Ilikuwa mtu akichukua 50,000 arejeshe 65,000 kwa wiki, kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo ina maana ule mzunguko ulimtuma mwanachama sasa kujituma zaidi, kwa sababu ilikuwa hamna namna ya kuweza, si labda tutamtafuta mtu akimaliza kufanya kazi pesa yake aliyokopa inakatwa siku hiyo hiyo kwenye mgao wake. Kwa hiyo ina maana tulienda hivyo 2019 tukaingia kwenye hali njema zaidi, kwa sababu hela ilikuwa na nidhamu na hela ilikuwa inakuwa. Tukapata bahati ya kutembelewa na mkuu wetu wa wilaya wakati huo, Mheshimiwa Meja Matara. Alipotembelea eneo hili akagundua katika mazingira, ilikuwa na mazingira machafu, watu walikuwa wanajisaidia uchochoroni, kwa halikuwa na mazingira ambayo ni mazuri. Mkuu wetu wa wilaya alitupa eneo, akasema, sasa vijana, nimewaona na nyinyi mnachapa kazi na malengo yenu ni mazuri, kama mmefikia hatua ya kuwakopesha, mnakopeshana nyinyi wenyewe, tofauti na sifa zilivyo kwa makago wengine. Mimi nilikuwa nadhani makago labda ni majambazi, majizi, vibaka, lakini nyinyi ni tofauti kabisa na dhana hiyo iliyomo kwenye ndani ya jamii. Kwa hiyo tulipewa eneo hili mwaka 2009 mwezi wa 11, na tukapewa kwa sababu yeye sasa alikuwa ni mwanajeshi, akatuambia nimewapa hiki kiwanja, lakini ndani ya miezi 6 kama mmeweza kuhifadhi hela, mmefikisha kiwango, tulikuwa na karibia milioni 10 kipindi kile. Akatuambia nawapeni hili eneo mjenge, lakini mnachotakiwa kujenga hapa ni huduma ya jamii. Na kwanza jengeni vyoo na mabafu kulingana na hali halisi ambayo tumeiona hapa, kiwanja kimoja. Lakini kiwanja cha pili jengeni hata hoteli. Yaani mjenge kitu ambacho kinaweza ikaihudumia jamii inayozunguka haya maeneo. Ndio tulipokea na mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya Matara, tunamshukuru sana kwa sababu ndio aliyetuwezesha pia. Tulifuatilia hati miliki ya hapa tukakata na tulijenga. Hili jengo mnaloliona hapa, waandishi wa habari, lilijengwa kwa miezi 5 kwa limekamilika. Na sisi tukatoka kwenye kupanga tukarudi kwenye ofisi zetu sasa. Kwa tukaendelea maendeleo sasa, ndio hapo yakafunguka, watu tukaona maana ya kulinda hela yetu, tukawa tunakopesha kutoka kwenye 50,000 kule tukafikia kiwango cha kukopeshana sasa mpaka milioni 5 kwa kila mwanachama mmoja, kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kutoa umaskini, lakini pia tulikuwa tuna hakika angalau kila mwanachama aweze kuwa hata sasa na kanyumba kake. Kwa tulikuwa na uwezo pia wa kusimamia. Ukimwona huyu hana nidhamu na fedha, milioni 5 ile ikifika kwenye zamu yake kupewa, tunaweza tukamshirikisha hata mke wake, tunaishirikisha familia. Jamani, baba huko ameingia kwenye laini ya kuchukua milioni 5, lakini uhitaji wa kule nyumbani ni nini zaidi? Ni nyumba. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kujisimamia, tunatafuta kiwanja sisi wenyewe, Lakini bei panga mwenyewe mwanachama, elewana naye. Tukiona kubwa pia tunakataa, kwa sababu bei halisi tunaijua, ili isitokee namna fulani ya kukata hata labda cha kwako kuna cha kwenda kwenye kodi. Kwa hiyo tuliendelea kusimamiana, na kweli mwanachama ambaye alikuwa hawezi, kiwanja kilikuwa kinanunuliwa na chama na anajengewa vyumba. Wakati ule bado vitu vilikuwa chini kabisa, milioni 5 ilikuwa ni pesa ambayo inaweza kufanya jambo la ajabu. Kwa hiyo inasimamiwa, anajengewa vyumba vitatu, ikishaisha basi nyingine itakayobaki kama imebaki milioni 1 hata na 500,000, tunasema haya, kwanza ya kwako hii hapa 500,000. Haya, hiyo nyingine iliyobaki tunaikabidhi kwako. Na tunaikabidhi hivyo kwa sababu tunakuelewa wewe tabia yako ulionayo kwamba ni ya uharibifu wa fedha. Kwa hiyo tulienda hivyo. Katika mwaka 2011, 12 ile 13 tukapata eneo. Tukapata eneo nje kidogo ya mji wa Kahama, kilomita 10 kutoka hapa tulipo. Eneo ambalo lilikuwa na ekari 56. Tukakubaliana, tukaelewana na mwenye eneo. Then nakumbuka ile eneo tulinunua milioni 11 keshi, ekari zile 56. Kwa hiyo kutokana na jamii inayotuzunguka sijajua kilichoingilia hapo katikati, 2014 mafanikio yetu yalikuwa ni makubwa sana. Waandishi wa habari hapa mnapoona mwenge umeshapita mara mbili hapa. Tulikesha tena ya hatari. Wananchi walikuwa wanajaa kutoka hapa mpaka kule barabara. Wakati huo tukiwa na mkuu wa mkoa Ali Nassor Rutunga, lakini wakuu wetu wa wilaya waliokuwa wanabadilika tu, ukianzia Meja Matala, lakini pia marehemu Benson Kesa tulikuwa naye hapa. Lakini wakati ule mheshimiwa mbunge wetu alikuwa ni Mheshimiwa Lembeli kupitia Chama cha Mapinduzi. Yaani tulikuwa tunajisikia faraja kubwa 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 sana. Lakini tulikuwa tunashirikiana sana na serikali. Yaani kwenye haiwezi kufanyika issue ya serikali Kago SACCOS ikashindwa kuingiza mguu wake ama kuchangia, lakini tumechangia pia hata vituo vya watoto yatima, kutembelea hata kama hospitalini wagonjwa na vitu vingine. Kwa mimi kwa upande huu ambao tulipo sasa, tunashukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ametufikisha mpaka hapa tulipo. 2014 mimi nikawa nimeacha uongozi wangu wa mara ya kwanza ile baada ya kuongoza chama hiki kwa muda mrefu. Niliongoza miaka 6, nikasema nimemaliza. Kwa hiyo tumeingia toka 2014 tukawa tumeachana na kazi za majengo. Na hiyo ni kwa sababu ya kutofautiana na wamiliki wa mashine. Tukaona sasa japo ilipita ni changamoto ngumu, lakini hatukulaumu kwa upande wao, kwa sababu wao nao pengine walikuwa na sababu zao za msingi ambazo waliziona zinawafaa wakati ule. Kwa na sisi tukasema hatuna budi sasa kuipokea hii changamoto. Lakini niwaambie waandishi wa habari, wakati changamoto hii inatokea, kazi hizi zinasitishwa, ni karibia milioni 80 zilipotelea kule. Yaani wanachama tuliokuwa tunakopeshana milioni 5 5 zile, makato yake yalikuwa yanategemea sana kupitia kazi zile ambazo tulikuwa tunazifanya. Kwa hiyo ukiangalia kazi ile ikasitishwa kwa ghafla, naona marejesho yale mwanachama anaweza kurejesha kutokana na kazi gani nyingine? Hakuwa na kazi nyingine ya kuweza kuirejesha ile hela, na kwa sababu aliyekuwa nayo ile hela ni mwanachama mwenyewe, tukasema basi kwa bei tuanze mwanzo kwa hatua zingine. Kwa hivi mnavyoona kiwanja kimoja kile hapa tuna shughuli ya wapangaji kama mnavyoona hapa. Wapangaji wamejaa, tuna vyumba karibia hapa 20 na kama 21 hivi. Kwa hiyo then kwa mwezi tunaweza tukaingiza milioni 1 hata na 300,000 kwenye sehemu ya wapangaji. Lakini pia tuna parking ya magari hapa ambayo inatuingizia hela nao pia tunaweza tukaingiza hata milioni 1 kwa mwezi. Lakini tuna vyoo na mabafu humo ndani, ukiingia kuna vyoo na mabafu. Jamii asilimia kubwa iliyozunguka hapa wanaingia humu kwenye huduma za kuoga, kujisaidia. Kwa hiyo ina maana napo pia inatuingizia pesa. Sasa pesa hizi zinapoingia ni asilimia kubwa tunazipeleka kwenye maeneo husika hasa ya wanachama, kwa sababu lengo letu Ni kuwezeshana, japo tumeshawezeshana na kutoka kwenye hali zile ngumu. Na ukiangalia hapa asilimia kubwa wanachama, kila mtu ana kisehemu chake ambacho kinaweza ikamuingizia mzunguko wa mapato ya kila siku. Lakini pia tunashukuru kwa sababu hata kazi za mizigo pia, mizigo ile ambayo tulikuwa tunaibeba sisi ilikuwa ni mizito sana. Kuna mizigo hiyo mingine ishaumiza watu na hawako duniani, lakini angalau tunashukuru kwa serikali kwa sababu sasa hivi hata ule uzito ushapungua kutoka kwenye mauzito yale ambayo tulikuwa tunayabeba wakati ule. Sasa nafikiri imekuja mpaka kwenye kilo mwisho kilo 100. Ni angalau kuna wepesi fulani. Sasa kwa sasa sisi kama wanachama, kwanza tulisema ni hakuna mtoto wa Kagosa ambaye ataweza kusoma. Ilibidi tukampange baada ya kumaliza yale mambo ya kujenga na nini, lakini bila kutaka kuangalia uwezo wetu sasa wa moja kwa moja. Kama chama tuna hakika mpaka leo lengo letu kubwa ni watoto na tunasoma na tunafanya. Kuna watoto wa makago wanachama hawa tunawasomesha, lakini kuna watoto wa wanachama ambao washatangulia mbele za sisi. Wale watoto tunao, hakuna huduma wanayokosa, tunawahudumia, tunawalipia shuleni gharama zote, hata mahitaji tu, changamoto za kifamilia zikitokea ni lazima chama kitoe. Lakini bado tunaona sasa kama kwa kipindi hichi mapato yaliyopo inafika sehemu kama yanatuelemea, japo tuna utiifu mkubwa kwenye sehemu ya 2019 ile 2019 mimi mwaka 2010 niliacha umwenyekiti kwa sababu ambazo ni za kimsingi tu, kuachia nafasi kwa wanachama wenzangu wengine. Lakini 2019 mwisho wa habari nilirudi tena, karudishwa na wanachama kwamba mzee njoo sasa, kwa sababu tulizoea kipindi kile na sasa tunataka tuone uhitaji wako. Kwa hiyo toka 2019 nimeongoza pale mpaka mwaka 2024 hii mwezi wa pili tena uchaguzi umefanyika, bado pia nimechaguliwa kuendelea kuongoza chama. Chama hiki tumeuisha jina kutoka kule ambako tulikuwa tume SACCOS. Mwanzo kule tulikuwa tunaitwa Kago SACCOS. SACCOS ilikuwa inahusika na masuala ya kifedha. Kwa ina maana ni fedha peke yake. Yaani kwa hiyo SACCOS tulikuwa hatuwezi kwenda kuweza labda kuweka miradi ya kufuga, kulima na kufanya kazi zingine ambazo ni za kishamba. Kwa tukaona kuna kila sababu ya kuisha, na tulipewa ushauri pia, kwa sasa ujue tunakaa na maafisa ushirika. Maafisa ushirika hawa na sisi ni sawa na maji na samaki. Kwa hiyo ina maana kila kitu kinachofanyika hapa ni lazima tupate ushauri kwa afisa wetu mshirika, na namshukuru yeye Mr. Kamugisha, yuko vizuri na sisi, naenda naye vyema. Kwa ina maana tukabadilisha jina kutoka kwenye SACCOS kuja kwenye Multipurpose. Tunapenda Multipurpose kwa sababu ina ufunguo wa kufanya kazi zingine zote. Unaweza ukalima, unaweza ukafuga, unaweza ukafanya kazi nyingine yoyote, ukafanya biashara, ukafanya kazi nyingine yoyote ya kijamii. Kwa hiyo tukaona huku upande huu kuna uhuru zaidi. Na hata sisi sasa tulipoangalia hivi umri wetu ulipofika hapa, sio wa kukimbizana na mazingira haya ya taasisi za kifedha. Tunahitaji kufuga, tunahitaji tulime, tunahitaji twende tukazeeke sasa, tukazeeke kwenye sehemu ambayo ni njema. Hatutaki kuwa watumwa, pengine watumwa wa watoto wetu. Unajua uzee wa leo hii tuko kwenye digitali. Maisha ya uzee wa leo ukawa unamtegemea mtoto pia nao ni adhabu. Vijana wa leo wanakuwa na mambo mengi, lakini pia mzee sasa, na sisi tunajiita wazee wa digitali pia. Kwa hapa tulipo pia tunaelewa nini tunachotakiwa tukifanye. Kwa hiyo tunachagua asilimia kubwa kazi zetu sisi zikawe za kupumzikia shamba, kupumzikia nikiwa nafuga samaki, nifuge kuku, nifuge kila kitu kinachoweza kufugwa, kwa sababu zile ndio kazi zetu ambazo tunaziweza kwa asilimia kubwa. Jambo ambalo pengine tunalolihitaji kwa sasa ni serikali.
Kwanza nishukuru serikali ya Mama Samia. Ni mama ambaye sasa mama kama mama tunampenda sana, tunampenda kwa serikali inavyoongozwa. Tumesikia kwa mfano kama pesa za COVID zimekuja, lakini mama anasema pesa zile zinaenda kwenye mashule bado. Waandishi wa habari na wapieni, kila ukipita kila mtaa usipoona shule ya Mama Samia basi sijui wewe utakuwa na una macho. Lakini tunaona inasemwa huko Dar es Salaam, lakini sio kwamba ni Dar es Salaam, hili inaenea nchi nzima. Huku leo tuko Shinyanga huku, lakini inaposemwa pesa fulani inaenda kwenye jambo fulani, sio kwa kusikia, ni kuiona. Na shule zinazojengwa zinajengwa shule za kisasa, zinajengwa shule za viwango, lakini sio shule tu, mazahanati pia. Haya mazahanati, hospitali hizi, huduma zetu zimekuwa ni nyingi, asilimia kubwa zimejaa kila sehemu, zimejaa kila sehemu. Lakini serikali hii nikiitafakari mimi kama mwenyekiti wa chama cha Kago SACCOS, yani na niseme ni naikubali kupita kiasi. Waandishi wa habari, tuna hospitali kubwa namalizia kujengwa hapa. Ni hospitali kubwa ambayo pengine kwa Kahama hii tulikuwa tutegemee kama hapa. Kwa kuna watu yaani kuna manabii wenyewe walipondwa mawe. Yesu mwenyewe aliuawa na watu wakiwa wanaona anatenda, anaponyesha watu wafu, lakini bado watu lakini mama aliposimama amesimama kwenye sehemu yetu. Lakini tunaona hata jamii, unaona kuna TASAF hii, ukiangalia kaya kweli ambazo ni maskini, watu wasiojiweza, tunao humu mitaani tunaishi nao, lakini unaona inafika sehemu fulani mwisho wa mwezi hawa wazee hawa wasiojiweza wanakimbia sehemu, wanarudi wanasema serikali imetuwezesha hapa. Unaona? Kwa ni serikali ambayo yani kwa sisi umri wetu tulipokulia, sisi tumekuwa enzi za Nyerere, kwenye utawala wa Nyerere sisi tumekuwa nao huo sasa. Yaani ukiangalia toka kule tulipokuwa kwenye mashamba ya kijiji na leo hii tunapozungumzia digitali ni tofauti mbali sana. Ni kwamba serikali inachapa kazi. Na sisi sasa kama wana Kago SACCOS tunaomba kupitia vyombo vya habari, na mimi nashukuru watu wote. Lengo letu sasa tulilo hapa, tulionalo hapa, tunahitaji sehemu. Tunasikia tu kuna mavitu yanajengwa, wanaita manini yale, wanajenga sehemu zile za maji, kulima hata bustani, kuwa na uhakika wa maji. Kuna sehemu Mheshimiwa Basha amejenga skimu zile wanaziita, lakini hata sisi sasa tutazihitaji. Yaani kama chama hiki angalau wakituona tulivyo, wakapata eneo wakatuwekea skimu, tunaweza tukafanya jambo ambalo pia linaweza likaleteleza elimu kubwa kwa watu wengine. Yaani tuna uwezo wa kusimama na tuna uwezo kwa sababu bila kufanya kazi huwezi kupata maendeleo maishani. Tunajituma na ndio maana tuko hapa, tunaiheshimu pesa hii tunayoingiza, lakini inamfikia kila mmoja wao. Yaani inamfikia kila mwanachama, na mwanachama wa hapa hana hofu juu ya swala la hela ya hapa, kwa sababu kama unavyoona mwandishi wa habari, unavyoona vitabu hivi viko kwa ajili ya wanachama. Mapato yanayoingia kila mwezi hapa, kila mwanachama anaelewa kwa mwezi hapa linaingia shilingi ngapi. Actually hela za mapango, hela za chooni pale, ni ridhaa kabisa kuja kujiridhisha leo bwana tumeingiza shilingi ngapi. Ni isipokuwa tu asiende nje ya sheria, yaani ajiridhishe. Kama kuna tatizo, sisi viongozi bwana, hapa mbona naona hapa kama haiendi sawa. Kwa tunaongozana hivyo, ni viongozi lakini tunaowaongoza ndio wenye chama hiki. Kwa hiyo maana sisi tunatekeleza yale ambayo yanayoamuliwa na wanachama. Sisi viongozi tuko kwa ajili ya kwa wanahamu siku moja serikali iwatendee jambo ambalo tumelisema kama skimu, lakini pia tupate wataalamu wa kuweza kutuelimisha hata mambo haya ya ufugaji. Tunaye afisa ushirika hapa, lakini tunahitaji sana hapa. Lakini pia niseme kupitia mkuu wetu wa mkoa ana Mati ni mtu ambaye tunaye tunamtambua. Mzee wetu tumekaa naye hapa akiwa kama mkuu wa wilaya, lakini akaondoka. Bahati nzuri tena amerudishwa kuwa mkuu wa mkoa. Ni mtu mzuri, tunamwamini na tunamtambua. Aelewe tu kabisa vijana wake, vijana wa Kago Multipurpose Ni ile ile iliyokuwa Cargo SACCOS. Kwa tuna uhitaji sana, taki hata pengine watuwezeshe vitu hivi ambavyo kama vile skimu, lakini tuombe hata kwa wale kwa wataalamu ambao wa taasisi za kifedha tunaweza sisi kurejesha, tunajidhamini, tuna udhamini mkubwa. Ni vyama vichache kuvikuta vyenye jengo kama vingi vimepanga. Sisi hapa ni kwetu bana, tunajivunia hilo kwamba hatujapanga, tumejenga majengo haya, tumejenga kwa pesa yetu na wala hatujakopa. Na hapa tulipo hatuna mkopo hata senti yeyote ile kutoka taasisi yoyote ile, japo tulikopa selfu hapa nyuma, lakini sasa tukaona pesa zile zinakuwa kama vile hazitutoshelezi. Najua tu mtu unaweza ukawa na lengo la kuhitaji milioni hata 100, angalau tupata hata godown hapa. Tuna nafasi ya kupata magodown hapa tukaweka hata zaidi ya, lakini sasa tunaomba tuunge mkono kwa taasisi za fedha tuweze kupata hela, tuweke uwekezaji hapa. Hakuna pesa inayoweza kupotea kwa sababu tuna ulinzi 100% kwenye fedha. Yaani niombe tu sasa, pengine pale tunapohitaji hata wataalamu kwa mapungufu ambayo pengine yapo kupitia afisa wetu ushirika yaweze kuisha ili tuweze kuwezesha. Tuna uhitaji sana wa kuwezeshwa ili tuweze kupata angalau godauni hata mbili hapa tuweze kuweka mashine. Lakini sio sisi tu, na maana tunapoweka mashine kuna ajira inaongezeka hapa. Kuna watu, kuna vijana wengi watafanya kazi huko, unaona, watapata riziki zao na maisha yataenda. Lakini hata sisi kuna hatua ambazo zitakazokuwa zinaendelea. Kwa ina maana hapa tulipopita tunajua, na hasa tuna hamu zaidi ya vizazi vyetu hivi vinavyokuja sasa. Na hivi unapotuona waandishi wa habari, kule serikalini kuna mifuko hii ya vijana. Jana ni sawa, sisi tunaitwa kama vile ni wazee sasa, lakini hatujazeeka hivyo. Age letu sisi hapa akizidi sana ni miaka 50. Lakini ndio kwenye majukumu makubwa sana. Unapouona huu umri wa miaka 50 ndio ulio asilimia kubwa na watoto walio watoto wanaomaliza form 6. Yaani ndio umejaa hayo matabaka. Kwa hata sisi pia tunahitaji sana serikali itambue kwa hilo na ipate kutuwezesha ili tusukume gurudumu letu la maendeleo. Na kingine pia tumshukuru mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya hatujawahi kuonana naye. Hatujawahi kuonana naye kwa sababu si siku nyingi sana toka uwepo wake hapa. Lakini sasa tuna kila sababu, naamini kuna siku tutaonana naye, tumpe pia shida zetu, tumweleze, atambue yale ambayo tunao sisi. Nadhani kwa serikali hii ilivyo sikivu kupitia Mama Dr. Suluhu Hassan Samia, najua hakuna kitakachokosa. Yaani serikali ya Mama Samia ni ushindwe mwenyewe, ushindwe mwenyewe, lakini inatekeleza mambo mengi tunayatamani basi, kwa sababu tunayaona mengi yanafanyika hata kwa wenzetu. Hata sisi sasa tunahitaji tu yafanyike pia kwa sehemu yetu, ili na sisi tukawe katika fungu lile la kuwezeshwa na mama. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunatamani, na wala huyu mama ingewezekana msingeona angetuongoza, ingeendelea kutuongoza tu, kulikuwa hakuna hata sababu ya kupiga kura, kwa sababu ni sheria hizi, acha twende. Lakini mama naamini tutakuwa naye na tutasimama naye, na sisi tunamwahidi vijana wake tuko na tunahitaji serikali yake iendelee na iende kusonga mbele. Nasi tunasema pia mwendelezo wetu kazi iendelee. Kwa maana hiyo, waandishi wa habari, changamoto zetu zilizopo kubwa sasa hivi tunahitaji uwezeshaji. Uwezeshaji kama nilivyoeleza, na skimu yale yanayojengwa na maeneo hapa, lakini hata serikali inayo maeneo, kwa sababu inaweza ikajenga sio kwa ajili ya chama tu cha Multipurpose. Nazungumzia na vijana wengine, sio Multipurpose tutakayopata fursa hiyo. Naamini kuna jamii nyingine kubwa, hasa kwa manispaa yetu ya Kahama, tutapata sehemu ya kukimbilia kufanya mambo yetu, ufugaji huko wa samaki, kulima mabustani na shughuli zingine ambazo zitakuwa ziendelee kama mama anavyosema. Kwa hiyo maana mimi niwashukuru kuja kwenu hapa, kwa sababu pia ndio kituo chetu cha jamii Nasi tunawaunga mkono na nawaahidi kwamba leo hii mnapoiona hapa msichoke kuja hapa. Mmekuja leo, lakini ningeomba pia mkipata kipanda hata baada ya miezi 6 au kwa mwaka mmoja, njooni muone hali itakavyokuwepo hapa. Nadhani hii mlioikuta hapa baada ya mwaka mmoja haitakuwa. Najua kwa sababu tuna serikali sikivu, kwa haya tunayoyasema haya, nafikiri watu wanaona, watu wanayasikia kwamba pale Kagoma Multipurpose kuna shida hii na hii ambayo tumeizungumzia hapa, tunahitaji uwekezaji. Kwa baada ya hapo najua kazi zitaendelea.
Sababu nchi yetu kidogo sasa hivi demokrasia na vyombo vya habari imepata wigo mpana. Kwa hiyo najua kupitia vyombo vya habari nafikiri sauti yetu hii itaonekana. Hivyo tungeomba hata sisi waje wataalamu wa kilimo, ufugaji wa nyuki, naona, na tungeomba serikali itupatie pia eneo kwa ajili ya kupanua shughuli zetu, na pia tungeomba wataalamu wetu wa masuala haya ya nani, masuala ya mikopo, kupata semina kweli kweli ya mikopo, ujasiriamali, ili tuweze kidogo kupanuka. Sababu hapa tuna eneo hapa kwenye eneo letu la ofisi, tuna eneo ambalo tunatamani tungejenga godauni kama alivyopita tangulia mwenyekiti kusema, angalau tukafunga hata mashine ya kupeki mchele, unaona, kwa ajili yao watu wanaotoka hizi nchi jirani. Tunatamani kwa sababu tungekuwa na mashine yetu wangeweza kutupa hata tenda pia, tukanunua mchele tukapeki, then tuka export nje, ingekuwa ni vyema sana. Mimi nafikiri kupitia waandishi wa habari, maadamu mmetutembelea na imani mawazo yetu yatafika mbali. Lakini pia tungeomba kwa sababu uongozi wa manispaa mkuu wetu wa wilaya kwa kweli tuna muda mrefu hatufahamu. Pia mkurugenzi, kwa sababu wamebadilika badilika, na yenyewe tungeomba pia kama wanapata nafasi watutembelea ofisini kwetu waone mawazo yetu ili tuweze kupiga hatua. Nafikiri niwashukuru tu waandishi wa habari, sina mengi sana, mengi yameshazungumzwa.